Unajua kuna watu wanatutisha, wanafikiria they are now above the law, wanafikiria hawatashikwa, wanafikiria hawatafungwa. I am going to tell you, under our watch, this country is not going to condone anybody who
Hali ilivyo katika mji huu wa Wamunyoro ambako ni makazi ya the former DP Rigathi Gachagua. Maafisa wa polisi kutoka vitengo mbalimbali wamefika kwa minajili ya kumshika ama kumuarrest kutokana na matamshi yake aliyotoa hivi majuzi kwenye Obinna Show ambayo yalizua mtafaruku kote nchini. Waziri yule wa usalama wa ndani, namzungumzia Kipchumba Murkomen, akisema kwamba matamshi yake yalikuwa ni ya uchochezi kwa sababu Rigathi Gachagua alizungumzia uchafuzi wa uliofanyika mwaka 2007, mwaka 2008, akisema kwamba iwapo IEBC basi haitafanya kazi yake kikamilifu mwaka 2027 katika kura zijazo, basi kitaeleweka, na swala hilo likaonekana kwamba ni maneno ambayo yana incite umma kuleta vita humu nchini. Kwa hiyo serikali kupitia waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akasema kwamba hata saswa kamwe bali wataweza kumtia mbaroni Bwana Rigathi Gachagua kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye yupo above the law. Ndizo taarifa za hivi sasa, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Kwa hiyo Rigathi Gachagua atapelekwa moja kwa moja hadi pale kwa makazi ya DCI alafu atahojiwa. Tutakuwa narejea na matukio mengine zaidi.